Filifili kweli wanatoka na pembeni wale waliodondoka noti nyekundu,
Kwa hiyo unakuta zimebadilika zimekuwa hela.
Noti nyekundu nyingi.
Kwa maana ya 10,000 10,000.
Kaka, yani hela nyingi nyekundu. Ikabidi nianze kuokota pale, ila sasa namna ya uokotaji naogopa, Natetemeka.
Unatetemeka.
Mtu ananuka chumba kizima
Chumba kinanuka.
Kinanuka. Nikasema, "Ee Mungu wewe nisaidie, hivi huyu mwanaume atakuja kuamka kweli alivyosema, au ndo inakuwa jumla siku ninakuja kuulizwa maswali hapa nashindwa namna ya kujibu." Na niliambiwa niokotage, akiamka azikute.
Karibu tena ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza maneno hayo kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Mbele yako ni mwanadada ambaye ana mkasa mzito, anataka kushare na wewe mtazamaji ambaye unamtazama. Lakini kabla tujafika mbali, nikukumbushe kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza ubonyeze maneno yaliyoandikwa subscribe, na kwa kufanya hivyo utakuwa haupitwi na mikasa mbalimbali ambayo itakuwa inarushwa kwenye chaneli hii na ambayo ni kawaida kurushwa kwenye chaneli hii. Kubwa zaidi ambalo limetufanya mpaka tukawa mbele ya kamera ni dada ana mkasa wake ambaye anataka kushare na wewe ambaye unatazama. Mkasa huo unaweza ukauchukulia kama sehemu ya darasa ambalo litakupitisha katika mambo fulani ambayo pengine utapata experience na kitu ambacho kitakuwa ni cha tofauti kwako, au pengine ni vitu ambavyo umewahi kupitia. Habari yako?
Salama.
Labda mtazamaji ambaye anakutazama angetamani kujua kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Vanessa.
Unaitwa Vanessa. Dada Vanessa, kidogo samani, tunajua kwamba stori yako inahuzunisha, lakini kidogo jitahidi kuwa na sauti kubwa ili mtazamaji apate kukufahamu. Vanessa, umetuambia kwamba una mkasa mkubwa ambao umeupitia kwenye maisha yako. Ilikuwaje kuwaje?
Yaani kwanza mi niliolewa, nilikuwa na mume wangu na mume wangu alikuwa na hela, yaani alikuwa na hela nyingi kiasi kwamba nisingeweza kumfananisha tajiri yoyote hapa Tanzania.
Sawa. Na labda wakati unaolewa alikuoa kwa sababu kuna taratibu ambazo zipo kwamba alikuoa kwa taratibu zile ambazo zinatakiwa kwamba alikuja kujitambulisha, ili kuwaje kuwaje, tupitishe hapo kwamba alikuoa kwa taratibu au kwa sababu saizi imezoeleka kuna wengine wanachukuana tu.
Okay. Alikuja nyumbani nikamtambulisha kwa wazazi. Baada ya hapo akafanya taratibu za kunioa, japokuwa hatukufunga ndoa ya kanisani.
Mkufunga ndoa ya kanisani.
Yeah.
Kwa hiyo mlifunga ndoa au hamkufunga kabisa ndoa?
Yaani ndoa hatukufunga kabisa.
Aha.
Yaani tulifanya zile mila tu na desturi za nyumbani basi.
Aha. Lakini kwa wengi wanasema pengine na hizo pia ni moja ya ndoa kwamba akikamilisha taratibu pia ni ndoa.
Yeah.
Ehe.
Kwa hiyo baada ya hapo nikawa naishi naye, nimeishi naye baada ya mwaka mmoja. Nikawa sielewi mume wangu anafanya kazi gani, lakini hela kula na kula, nikiomba labda nataka kutolewa auti, natoka auti. Nikisema labda yani kitu chochote ambacho nilikuwa nakidai.
Na labda kwa wazazi, ukitaka kutuma hela kwa wazazi.
Alikuwa hana shida, ila mimi kutoka sasa niende kwa wazazi labda nikakae hata mwezi, ilikuwa ni changamoto.
Alikuwa anakuambiaje ukisema kwamba nataka nikasalimia wazazi?
Ananiambia subiri mpaka nipate muda ni yani mazingira tuyaweke sawa hapa nyumbani, labda ndio nitakuruhusu urudi nyumbani, lakini kuniruhusu hivi hivi ilikuwa ni shida, ilikuwa ni changamoto, kwa sababu kuna wakati nilikuwa nakuja kuangalia mume wangu, yani ghafla tu anakuambia nasafiri, inakuwa jumla kumuona.
Anakwamba ni kwamba alikuwa anasema anasafiri anaelekea wapi?
Alikuwa ananiambia tu anaenda kibiashara, lakini kuniambia kwamba anaenda sehemu fulani alikuwa niambia. Ananiambia tu naenda kuhangaikia mambo ya hela huku hivyo.
Na labda alikuwa akikuaga kwa namna hiyo, alikuwa anakaa kwa muda gani huko ambako anaelekea?
Miezi miwili, mitatu, minne, yaani unaweza ukakuta yani akisafiri Mtawasiliana kwa muda fulani tu, lakini baada ya hapo unakuta mtu hapatikani. Baada ya miezi kadhaa mtu hapatikani, ghafla tu unakuta mtu karudi hivyo. Kwa hiyo nikawa navumilia hivyo hivyo.
Aha. Sawa, na wakati unavumilia hayo, uliwahi kuhisi labda atakuwa labda ameoa mke mwingine au ana ndoa nyingine tofauti na wewe?
Yaani jumla tu nilikuwa najua kwamba ameoa mke mwingine. Kwa sababu gani? Kaka, siwezi nikakudanganya, mwanamke kukaa ndani unategemea mume wako kaenda kazini hapo miezi miwili inakata, no mawasiliano, hujui mume wako kaamkaje, hajui wewe umeamkaje, hivyo lazima uhisi kwamba hapa kuna mwingine tayari.
Na wakati anatoka, lakini ndani mambo yalikuwa yanakuwa sawa, kwamba mahitaji kila kitu kipo, kwamba ulikuwa huhangaiki kwa chochote.
Yaani kuhangaika kwa chochote nilikuwa sihangaiki, niseme ukweli. Kwa sababu gani? Yaani kama hela tu alikuwa anaacha hela ya kutosha mpaka mimi mwenyewe nikawa najiuliza, kwa sababu nilikuwa naishi peke yangu tu.
Haujawahi kuwa na mfanyakazi?
Mfanyakazi nishawahi kumuomba niwe naye, lakini akaniambia kwa sasa huwezi ukawa na mfanyakazi, labda tuweze kutafuta mtu ambaye anaweza kalinda getini kule basi. Yeah.
Sawa. Sasa nini ambacho kilikufanya ukatoka na ukawa yani ukaweza kuachana naye, au baada ya kuwa anaondoka nini ambacho alikuwa akirudi anakifanya?
Baada ya hapo yani akirudi tunaendelea vizuri mawasiliano, yani tukawa tunaishi vile vile. Ukimuuliza vipi za kazi anasema zuri. Kwani mume wangu kazi unafanya kazi gani? Mbona ukiondoka huwa hupatikani? Ananiambia huwa natoka nje za nchi, si unajua tena kule mambo mengi na miradi mingi hivyo. Nikijaribu kumdodosa ananiambia kwani wewe hauli humu ndani? Hela zinakuachaga ya kutosha, kwani wewe unacho nifuatilia nini? Lakini ukiangalia nilikuwa naumia kutokana na nini? Mtu kweli umeolewa naye afu inatokea ile yani unamuuliza maswali hakujibu majibu ambayo anatakiwa. Kwa hiyo nikawa najaribu kumdodosa, lakini akawa hanipi majibu yanayoeleweka. Sasa siku moja nikamkazia sana, nikamwambia mimi nimechoka kukuuliza maswali afu hunipi majibu. Kwa hiyo nilikuwa naomba niende nyumbani.
Kwamba ukasema wewe unataka kuondoka sasa.
Ya, nataka niende nyumbani kwa sababu gani? Kama mwenzangu unaenda unasema unaenda kikazi huko, unaenda jumla, alafu pili kama umeoa mke mwingine bora uniambie, lakini sio wewe uendelee kunifanyaje? Kunificha. Akaniambia we tutaongea. Nikamuuliza tutaongea saa ngapi? Mimi naomba unipe tu hela nirudi nyumbani. Baadaye akaniambia hebu ngoja niende hivi huko ofisini, nikirudi nitazungumza na wewe. Nikamwambia sawa. Aliporudi siku sita kumuuliza kwamba vipi lile jambo langu tunaongea, akaniambia mimi naomba nikuweke tu wazi. Ehe, huko unakoendaga umeoa au? Akaniambia hapana, ila mke wangu mimi nina siri kubwa sana. Nikamwambia siri gani ambayo unashindwaga kunielekeza mwezio, alafu utambue mimi na wewe ni nani, ni mke na mme. Ukipata matatizo huko ndugu zako lazima watanifuata mimi waniulize. Akaniambia sawa, lakini na siri kubwa na ujue kwamba nahangaika hii yote, mke wangu usipate shida, usihangaike kwa chochote. Nikamwambia sawa, haya niambie. Akaniambia mke wangu mimi hapa hizi hela sifanyagi kazi yoyote. Sifanyagi kazi yoyote.
Ngoja kwanza hapo hapo kwamba hela ambazo anazo, utajiri ambao anao, kwamba hafanyi kazi yoyote. Wewe baada ya kuambiwa hivyo ulifikiria labda atakuwa ni jambazi au atakuwa mtu gani?
Kwanza nilishtuka, nikamwambia hela zote hizi hufanyi kazi yoyote, hufanyi yani unazipata jipateje? Unaiba, labda unaenda kufumua kwenye manani huko mabenki ya watu au? Akasema hamna, hizi hela nilienda sehemu nikapata masharti. Kwa hiyo hayo masharti ndo maana mimi huwa naondoka hapa, kuna muda kadhaa sipatikani kwenye simu na sina mawasiliano kabisa na wewe. Nikamwambia ehe, Masharti gani hayo? Na hizo hela yani unazipata zipataje? Hebu niambie. Akaniambia, mke wangu, kusema kweli mimi kuna sehemu yani, kwanza akasema nilikuwa na rafiki yangu. Nikamuuliza rafiki yako? Ehe, huyo rafiki yako alifanyeje? Akasema yani nimesoma naye, baada ya kusoma naye tulipotezana muda fulani, tulipokuja kukutana mwenzangu akawa ana maisha mazuri. Nikamuuliza maisha mazuri kama yapi? Akasema yaani maisha mazuri kama haya wewe unayoyaona, wewe uone unakula vizuri, unalala pazuri, mke wangu, ukitoka unatembelea gari, ndo namna hiyo. Nikamwambia ehe, kwa hiyo ilikuwaje? Akaniambia mimi hapa, huyo mwenzangu akaniambia kuna sehemu anipeleke. Nikamwambia ehe, wapi huko alikupeleka mume wangu? Akaniambia ni kwa mganga. Ehe, baada ya hapo huyo mganga ndo akanipa masharti. Hayo masharti nilivyoyatimiza, kuna muda mimi ninapotokaga hapa nasema naenda huko, huwa naenda yani nakufa, yani nakufa. Nikishakufa nakuja naoza mpaka na wadudu wanatoka kabisa. Nikasema umesemaje? Akasema ndo hivyo, yaani naoza kabisa mpaka filifili wale wanatoka. Nikasema mume wangu muongo wewe jamani, wewe si unasali wewe? Akaniambia wewe mke wangu, mimi ndo nakwambia nakufa naoza na wadudu wanatoka kabisa. Kwa hiyo pale wale wadudu wakishatoka zile ndo hela. Kaka, nilibaki kushangaa.
Na wewe wakati huo ulishawahi kuwa umesikia labda kwamba kuna hela za aina hiyo, kwamba kuna watu wana hela hizo, au hujawahi kusikia, ndo mara yako ya kwanza?
Yaani nilikuwaga nasikiaga tu, lakini nakumbuka siku moja nilitoka, nilikuwaga na rafiki yangu. Huyo rafiki yangu akawa ananiambia, hey, naonaga wale majirani zako wakati mwingine nikipita wanasema hey, unaenda kwa mchawi huyu, hela zake za manyoka. Sasa nikiangalia mimi hela zangu za manyoka nazitoa wapi wakati mume wangu anafanya kazi na akienda huko anaenda anazamia huko anarudi na hela. Sasa hela zangu za manyoka kivipi? Nikawa najiuliza hapo. Sasa nilipokuja kuambiwa hivyo nikabaki kupigwa na butwa. Kwa hiyo kile nilichokuwa nakisikia kwa rafiki yangu ndo hiki. Sasa baadaye nikaendelea kumdodosa, akifa akioza anazimkaje na hayo madudu na anakuwa ameoza inakuwaje? Akaniambia nikishaoza yale madudu yanatoka yanatoka yanatoka, yakishatoka baada ya siku 4 hivi 5 yale madudu yanakuwa yanatoka hivyo. Ikifunga mwezi mimi nafufuka narudi upya na ninakuwa na hela nyingi nyingi. Nikamwambia kwa hiyo mume wangu, kumbe hizi hela nakula vizuri, navaa vizuri, natembelea gari, kumbe unakufa ndio unatoka na wadudu kabisa. Akasema mke wangu ndio hivyo, ila nakwambia hivi usije ukamwambia mtu. Nikamwambia sasa nitamwambia nani? Na ninajua hapa nikimwambia mtu mimi hapa ndo nadhalilika. Na kwa nini uliamua kuchagua hiyo njia? Akaniambia mke wangu, mimi nilikuwa sina jinsi kutokana na nini na maisha niliyoishi na tabu nilizopitia. Nikamwambia sasa hivyo vitu huwezi kufanyia hapa hapa nyumbani mpaka uende huko mbali.
Maanake ulikuwa umelizia kwamba aendelee tu kufanya kwamba kwa sababu tayari anakupa hela ya kula.
Yaani unajua nini? Nilikuwa na huruka kwa sababu nishawahi kusikia kwa rafiki yangu ananiambia hela tunazotumia ni za manyoka. Nikawa siamini na nikamwelekeza huyo rafiki yangu, nikamwambia ukweli kabisa, nikamwambia mimi hela za manyoka wapi na wapi, mimi siwezi kabisa. Na ninajua kwamba mume wangu kabisa anatafuta hela kwa kihalali kabisa, inawezekanaje? Sasa siku hiyo ameniambia yeye kwa mdomo wake lazima, yani nikapigwa na butwa.
Sikuamini mara mbili mbili. Lakini alivyozidi kunielekeza na akaniambia nifanye siri. Ndugu mtangazaji, sikutaka kufumbia macho, nikataka niamini mimi kwa macho yangu. Baada ya hapo akanijibu akaniambia sawa, nitafanya taratibu, nitakuwa natulia hapa hapa nyumbani, hiyo hali ikinitokea wewe utakuwa unanisaidia. Nitakuwa nakusaidia eh. Haya, nipe namna ya kukusaidia. Akaniambia siku ambayo inakaribia nitakwambia, na nikishakufa usipige makelele, kwa sababu anakwambia yani anakuwa analegea tu, akishalegea yani anazima,
Anazima, anakufa kabisa.
Yani inakuwa jumla kafa.
Yaani ukimwangalia hivi unakuta amekufa kabisa.
Amekufa kabisa. Umeona? Nikamwambia ehe. Baada ya hapo akaniambia nikisha zima hivyo usipige kelele, usipige kelele ya aina yoyote. Yaani ukishaona tu ninalegea unipeleke sehemu sahihi ambayo ninaweza nikapumzika kwa muda huo wote, alafu nikishazima usipige kelele. Nikamwambia nisipige kelele, akaniambia yani nakuomba, yeye sasa ananiambia nakuomba usipige kelele ya aina yoyote.
Yaani kwamba usilie zile kelele za msiba kwamba mtu kafa. Vipi unavyoambiwa hivyo ulikuwa hauna uoga?
Yaani kwa kitu ambacho hakijanitokea hivi na mtu ninauruka nacho nikishuhudie, nikawa sina uoga.
Kwa ukawa una ujasiri.
Nikawa na ujasiri, nasubiri hiyo siku ifike. Yaani siku hiyo sasa akawa anaendelea kunielekeza, akaniambia usipige kelele, ukae kimya. Nikamwambia ehe, baada ya hapo nifanyeje? Akaniambia uandae sehemu ya kuweka hela. Nikamwambia yani naandaeje? Akasema kwa sababu nikishaoza wale filifili wakishaanza kutoka wale filifili, yani kila filifili anayetoka inakaa baada ya muda fulani inabadilika inakuwa hela.
Inakuwa hela.
Nikamwambia ehe. Baada ya hapo akaniambia sasa ukishaandaa sehemu ya kuweka hela ndipo utasubiri nioze. Nikishaoza ndipo utakuwa unakaa baada ya masaa 2 unakuja kuniangalia, unazikuta hizo hela. Nikamwambia kweli? Akaniambia eh. Nikamwambia sawa. Kakaangu kweli nilivumilia. Yule bwana alikuwa ananinyanyasa.
Alikuwa anakupenda.
Yaani alikuwa ananipenda. Kila ninachokitaka alikuwa ananipa. Na nyumbani toka nimeolewa nishawahi rudi mara moja tu. Hapo nina miaka 2 kwenye ndoa. Ikabidi nisubiri hiyo siku. Imefika hiyo siku kweli niliona mume wangu ameanza kubadilika.
Anabadilika.
Yaani anabadilika. Anakuwa kama mtu mwenye homa kali.
Yaani inakuja homa.
Nikamtoa, alikuwa sebuleni, nikamtoa pale, nikamkongoja mpaka ndani. Nilipofika ndani, nikaogopa kumweka kitandani kwa sababu kashaniambia anageuka kuwa filifili. Nikaogopa kumweka kitandani. Nikatafuta namna ya kumweka sasa. Kulikuwa na godoro ambalo yani nilikuwa nimeliweka special ya wageni, ikabidi nimwekee yeye chini. Nikaweka, nikamlaza pale. Baada ya kumlaza nikawa namwangalizia. Baada ya muda fulani akazima kweli. Namgusa, yani kwanza hata hatikisiki. Nikimpima hivi kwa vidole nakuta mtu hai.
Kwamba ameshakufa.
Nilishika kichwa.
Na uliambiwa usilie.
Na niliambiwa nisilie. Nisema Mungu wangu, hiki ninachoona ni kweli au ni ndoto?
Nilijiuliza maswali mengi sana.
Ina maana wewe mpaka unakubali afanye hivyo kwamba ulitaka uhakikishe, ina maana kwa maana ulikuwa huamini kama kweli anafanya hivi.
Yaani nilikuwa siamini kwa sababu nilikuwa nimeshatia nia kabisa kwamba huyu mwanaume ameoa mke mwingine, ila kuniambia anaogopa. Umeona? Baada ya hapo nilipigwa na butwaa, niliamaki, yani nikasema Mungu wangu, hivi hiki kitu ninaota au ni macho yangu hivi, yani labda macho yamepigwa na bumbuazi. Yaani nilipotoka nje niangalie angalie, hamna mtu. Nikarudi ndani, nakuta mtu hajaamka kweli. Kaka, niliama nikaenda kulala kwa shoga yangu.
Ulikimbia ukamwacha?
Nilimwacha hapo, nikaenda kulala kwa shoga yangu. Nilipofika pale kwa shoga yangu, akaniambia karibu. Nikamwambia asante. Akaniambia vipi? Nikamwambia safi. Yaani nikasema yani kama nina nani hivi. Nikajifanya sasa, nikamwambiaje? Yaani mume wangu nampigia simu shoga yangu hapo, yani hapatikani kabisa.
Kwa hiyo ulibaki na siri yako, kutaka kusema siri.
Sikutaka kusema. Nikasema hapatikani kabisa. Yaani hata sielewi. Hii siku ya pili naogopa. Akaniambia ngoja nijaribu kupiga mimi. Akapiga kweli, akawa hapatikani. Nikamwambia shoga yangu, mimi naomba unistiri tu kwa siku mbili tatu hapa.
Sawa. Sasa na wakati umeenda huko, manake ukamwambia kwamba mume wako hapatikani. Sasa wewe ulimwambia sababu ya kwenda kulala ni nini?
Yaani nikasema yani ile nyumba mimi tu na huyo mkaka mlinzi wa geti. Yaani hata sielewi. Umeona? Nikasema hata sielewi. Sasa naomba tu nilale nikae siku mbili tatu, maana nimebaki mpweke pale nyumbani, namfikiria mume wangu au atakuwa amepatwa na matatizo huko. Akaniambia usiseme hivyo Vanessa, unajua usimwombee vibaya mume wako, atarudi tu shemeji. Nikamwambia wewe, mimi naogopa. Akaniambia usiogope, hivi vitu ni vya kawaida. Huenda yani amebana huko, ameona utakuwa na nani, labda atakuwa amesahau tu kujulisha kwamba katingwa na kazi. Nikamwambia kweli? Akasema eh. Nikasema na mimi nina wasiwasi,
Lakini hapo ukweli wewe unaujua.
Mimi najua kila kitu, ila sasa moyoni sasa roho inauma. Naanzaje kumwelekeza mtu wakati nimeshaambiwa nisiseme? Nikamwelekeza hivyo, rafiki yangu akanielewa. Kunielewa, akapika chakula pale, chakula kikawa hakishuki. Akaniambia Vanessa, mbona hauli? Nikamwambia mwenzio, yaani mimi nina wasiwasi kweli, yaani sielewi. Akasema bwana usijali, shemeji atarudi. Akawa ananitiatia moyo pale hivyo. Baada hapo ikawa imefika jioni, tukapika tena chakula cha jioni, tukala. Akaandaa sehemu ya kulala, tukalala. Asubuhi nikaamka, nikapiga mswaki, tukapika chai. Baada ya hapo yule rafiki yangu akasema, mwenzio naenda kazini. Yeye alikuwa anauza zake kagenge. Nikasema mimi sasa siwezi kubaki peke yangu hapa, twende tu wote. Tukaongozana, tukaenda huko. Akaniambia, akawa ananipigisha stori za hapa na pale. Ila shoga yangu una hela wewe. Mume wako ana hela mpaka la. Yaani natamani siku moja na mimi nije niwe na maisha kama ya kwako. Si unajua tena maisha mimi nilionayo ni magumu. Wewe mwenyewe unajua mimi nakutegemeaga wewe, nikiishiwa unga nakuja kwako. Nikamwambia usijali, mimi mwenyewe nakuombea. Akaniambia yani hivyo tu. Nikamwambia ila mimi nakuombea sana uje ufanikiwe, lakini hela yako iwe ya halali, isije ikawa ya manyoka kama unayosemaga ya kwangu, wakati huna uhakika na mimi najua hela yangu ya halali. Akasema Tunajua tena wale majirani zako wana wivu.
Na kumbe ndo rafiki yako ambaye huwa anasema kwamba wewe nyinyi mna hela za manyoka.
Yeah. Akasema tunajua tena wale majirani zako wana wivu. Kwa hiyo mimi huwa siwasikilizi, ndio maana nilikuletea hizo taarifa. Nikamwambia poa. Tukawa tunaendelea kupiga stori za hapa na pale. Muda ukazidi kwenda, tukarudi nyumbani, tukapika, tukala. Baada ya kula ikawa ishafika jioni, tukaingia kulala. Tulivyoingia kulala, siku ya tatu nipo pale. Nimeamka kama kawaida, nimepiga mswaki, nimenawa uso. Huku naigiza kupiga simu kwa mume wangu. Asije akaona nimekaa tu pale hivyo. Nikawa najifanya nampigia simu mume wangu. Haipatikani. Namwambia yaani huyu sijui kapatwa na nini, yaani hapatikani kabisa. Asema usijali, hebu vumilia bwana, mambo yatakaa sawa. Nikamwambia haya. Tukawa tunafarijiana hivyo hivyo, ananifariji. Tukaenda kazini kwake hivyo, ikafika jioni tukarudi, tukapika, tukala, tukaingia kulala. Siku ya nne nikasema sasa mimi naenda.
Kwa hiyo ukaamua kabisa kurudi.
Mimi naenda. Unaenda eh? Akasema haya shoga yangu. Nikamwambia nikipata taarifa yoyote nitakujulisha shoga yangu, si unajua tena. Akasema poa. Ila usiwe na hofu, shemeji atarudi. Nikamwambia ukute katekwa na mwanamke mwingine huko, useme atarudi. Akasema hata akitekwa lazima arudi, mimi najua wewe, yani wewe ndo kwako amefika, hawezi kwenda sehemu yoyote. Nikamwambia haya, nikipata taarifa yoyote nitakujulisha. Akaniambia poa. Nikaondoka, nikaelekea nyumbani. Kwenda nyumbani, nikafika pale nikafungua mlango. Nilipofungua mlango nikaingia. Nikafika mpaka chumbani. Nafika pale ndo mtu amevunda.
Kwa hiyo unakuta mtu ameoza.
Nikiangalia pilipili kweli wanatoka. Na pembeni wale waliodondoka noti nyekundu.
Kwa hiyo unakuta zimebadilika, zimekuwa hela.
Noti nyekundu nyingi.
Kwa maana ya 10,000 10,000.
Kaka, yani hela nyingi nyekundu. Ikabidi nianze kuokota pale. Ila sasa namna ya uokotaji naogopa.
Unatetemeka.
Natetemeka. Mtu ananuka chumba kizima.
Chumba kinanuka.
Kinanuka. Nikasema ee Mungu wewe nisaidie. Hivi huyu mwanaume atakuja kuamka kweli alivyosema au ndio inakuwa jumla? Siku ninakuja kuulizwa maswali hapa nashindwa namna ya kujibu. Na niliambiwa niokotage, akiamka azikute. Ikabidi nianze kuokota. Naokota naogopa. Asije akaibuka hapa, nitakimbia.
Sasa utakimbiaje? Kwani na wewe si unapenda aamke au unaogopa nini?
Yaani napenda aamke. Sasa unakuja kuta mtu usoni kaharibika. Nikajiuliza, yani akiamka hivi alivyo hivi, si nitakimbia mimi hapa? Lakini nikawa naomba kimoyomoyo, Mungu anisaidie. Nikawa naokota napanga pale aliponielekeza, naokota napanga, zikawa zimeisha zile nilizozikuta, nikatoka zangu. Yaani hata chakula hakishuki.
Ulikuwa unajisikia kinyaa au ilikuwaje?
Yaani ile harufu kwanza ukihisi, yaani utamani hata kula, yaani unahisi kama hapa. Yaani harufu ilikuwa imetamalaki, yaani chumba kizima. Nilivyokaa sebuleni, nikawa najifariji fariji na simu yangu hivyo. Nikakaa muda fulani, nikarudi tena nikakuta zile hela zipo. Nikaokota tena, nikaweka sehemu aliyonielekeza, nikaokota, nikamaliza, nikatoka tena. Nilivyotoka nikakaa nje kwa muda fulani tena nikarudi. Nikaokota, nikaweka. Nikaona mtu haamki. Nikasema kumbe kweli.
Naangalia hela zile nilizozipanga, hamna hata moja iliyobadilika kwamba iwe filifili vile.
Kwa hiyo zinakuwa hela kabisa.
Inakuwa hela kamili.
Zinakuwa hela mpya au hela za zamani?
Mpya mpya. Yaani nilijaribu hata kuchukua hela moja, nikaenda dukani na nikakuta yule wa duka kachukua, kanipa bidhaa, kanirudishia chenji, nikarudi nyumbani.
Ukagundua kwamba zile hela ni halali.
Nikagundua kweli zile hela ni halali. Baada ya hapo nikawa naendelea kuokota siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, naokota tu. Baadaye nikakuta hamna filifili anayetoka kwenye mwili wake.
Kwamba wadudu wote wamekata.
Sasa nikawa narudi namchungulia anakuwaje kuwaje. Nikakuta kidogo kama rangi inabadilika.
Anabadilika rangi.
Yaani inarudi rangi yake. Nikasema jamani, mbona haya kama maajabu. Ni wote wanaopata hela za na nini wanakuwa hivi au ndo tofauti tofauti? Nilijiuliza maswali mengi.
Na pale labda zile hela ambazo ulikuwa umeokota kwa hesabu labda zilikuwa kama ni kiasi gani?
Kaka siwezi. Yaani ni nyingi.
Ni nyingi.
Yaani ni nyingi.
Kwamba ulishindwa hata kuzihesabu.
Yaani hazihesabiki. Ni nyingi. Yaani naokota, napanga, yaani niseme ni nyingi. Yaani hata kuhesabu nisingeweza kumaliza.
No.
Baada ya hapo nikawa najiuliza maswali mengi sana. Nikajiuliza huyu mtu alifikiria nini mpaka anapitia hali hii, mpaka anakubaliana na haya masharti. Yaani nilijiuliza maswali mengi afu sikupata majibu. Tulienda baada ya hapo nikaja nikakuta kaamka amekaa. Nilishtuka. Akasema rudi, unashtuka nini? Ninaenda pale natetemeka. Akasema mke wangu, mbona unatetemeka? Kuwa na amani, hii hali ni ya kawaida. Nikamwambia kawaida? Kawaida mtu umeoza afu naamka. Akaniambia ni ya kawaida. Mimi si ndo maana nilikuelekeza kama unaweza. Mimi niliona kama huwezi, ndo maana nilikuwa nafanyia mbali. Lakini kama wewe mwenyewe ulinihakikishia kwamba unaweza kukusanya hela na unaweza kufanya kila kitu ambacho nimekwambia, ndo maana niliamua kubaki hapa hapa ili uamini kwamba mimi sina mke mwingine huko ninakoendaga. Nilishusha pumzi. Nikasema Mungu utusaidie. Baada ya hapo nikakaa naye chini, nikamwelekeza, nikamwambia ila mbona kama unapitia mambo magumu sana. Akasema kupitia mambo magumu napitia kwa sababu gani? Muda mwingi nakuwa nimelala hapo. Na biashara zilizoko huko nje hakuna mtu wa kufuatilia. Kwa hiyo inanibidi nifanye hivyo. Nikamwambia lakini huwezi kufanya biashara tu ukaacha hiyo nani. Akasema mke wangu siwezi, kwa sababu naanzaje kujitoa hiki chama? Siwezi kabisa. Kwa sababu hapa ninakuwa nimejiunga sehemu. Nikisema tu niende tofauti, yaani nakufa mimi, wewe tayari ushajua siri yangu unakufa na wengine. Nikamwambia, nikamuuliza kweli? Akaniambia yani ndo masharti
kwamba na wewe utakufa kwa sababu umeshajua.
Ya, akanielekeza hivyo. Nikamwambia kwa hiyo tunafanyaje? Akasema tutaishi hivi hivi. Nikamwambia hatari basi. Akaniambia hata sio hatari, wewe huoni maisha yenyewe tulionayo sasa hivi ni mazuri, unakula vizuri mke wangu. Mimi nakupenda, ndio maana sitaki uhangaike.
Nikamwambia haya sawa. Kaka, siwezi nikakuficha. Huo tunaenda mwaka wa tatu.
Ya mwaka wa tatu toka mmeoana.
Kila nikibeba mimba, yaani haifiki sehemu, imetoka.
Mimba inatoka. Mimba inatoka yenyewe au?
Yaani inatoka yenyewe. Na hata nilivyojaribu kunywa dawa, nikaja nikabahatika kupata mtoto. Niliambulia tu kumshika mkononi.
Akafa.
Akafa. Kwa hiyo miaka 3 yote sina mtoto.
Hauna mtoto.
Mimi na yeye tu.
Na yeye labda swala la wewe kukosa watoto, watoto umezaa inakuwa bahati mbaya, yeye alikuwa anasemaje?
Anasema ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Hajawahi kukuambia labda ndo hizo hela ndo kukosa hivyo?
Hajawahi. Yani hapo sasa nilivyoona hivyo ikabidi nianze kumdodosa kiundani zaidi. Kwamba nilimuuliza kwanza siku hiyo. Nikamwambia hivi, unataka uniambie na mimi kisa cha kuto kupata watoto ndo hiki? Akaniambia hela ninazobeba mimi ni nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana unakuta wewe ukizaa kule inatakiwa nipeleke damu. Wanakula. Alafu mimi mwenyewe lazima nipitie hii hali kutokana na nini? Hela unazo, yani ninazokusanyaga ni nyingi. Nikamuuliza, sasa hizi mali zote tunazochuma atalisi nani kama wewe uliamua kufanya hivi vyote? Akaniambia sasa ni maswali gani ambayo unaniuliza hayo? Ni maswali gani ambayo unaniuliza hayo wakati unaishi maisha ya raha? Au unataka uendelee kutangatanga kama wanavyotangatanga wenzio huko nje? Nikamwambia sio hivyo, lakini ujue kwamba mimi mwenyewe natamani kushika mtoto. Akasema kwa hiyo tutoe zipungue hela au unatakaje? Nikamwambia lakini wewe mwenyewe hutamani kuwa na mtoto? Akasema hiki kitu kweli natamani, lakini ndio hivyo. Nikamwambia kwa nini ukufikiria toka mara ya kwanza na ukakubaliana na hivi vitu vitoke? Akasema unajua hii yote mke wangu ni tamaa kutokana na maisha niliyopitia. Kwa hiyo niliona nikifanya hivyo basi naweza nikawa yani na nafuu. Nikamwambia haya, sikutaka niendelee kumdodosa, lakini hizo siku za nyuma nilikuwa napitia wakati mwingine mgumu, yani nikitoka ile mimba ikitoka tu, yani kwanza nikipata mimba naenda hospitalini naanzisha kliniki. Baada ya hapo yani nakuwa naota ndoto za ajabu ajabu.
Yani kipindi cha ujauzito unakuwa unaota ndoto za ajabu.
Za ajabu ajabu, na nikimshirikisha nakwambia hali ya kawaida tu hiyo. Nikajiuliza hali ya kawaida hii. Aya, mimba ya kwanza ikatoka, ya pili, ya tatu. Unajua tena mtu ikitoka unasema ngoja nijaribu tena. Yaani sasa ikawa haraka haraka natamani kubeba mtoto. Na huyo mtoto wa tatu huyo ambaye nilimbahatika kushika mkononi, yaani kuna muda mwingine naota nanyonyesha. Nanyonyesha kabisa, yaani naota nanyonyesha. Nikishtuka hivi maziwa yanatoka.
Maziwa yanatoka.
Maziwa yanatoka. Nikimwamsha mume wangu nikimshirikisha, alikuwa ananiambia utakuwa wewe mwenyewe tu umetamani kushika mtoto mke wangu, lakini usijali utapata. Ananitia moyo. Sasa alipokuja kuniambia kwamba hizo mali zimetembelea kwenye watoto Mpaka kwenye namna ambayo yeye akidondoka anazima kabisa hivyo. Nilishtuka sana. Nikawa sina namna yaani ya kuongea naye kitu kingine tena. Kadri tunavyozidi kwenda, yani nikawa sitamani tena kubaki pale nyumbani, kwa sababu yani angekuwa yeye anakufa vile anaamka, hela zinatokea, ila watoto ndo yani ananipatia, ingekuwa nafuu. Lakini yani watoto ndo hamna, alafu yeye anakufa, anakaa baada ya muda kadhaa anakuja anafufuka. Nakuja najiuliza, yani nikawa najiuliza maswali sasa, hii tabu yote hii tunatafuta hela kwa shida, tunamtafutia nani? Nilijiuliza maswali mengi na sikupata majibu. Siku moja nikamwambia mimi naomba niende nyumbani nikawasalimia wazazi. Akaniambia utaenda. Nikamwambia lini? Akasema mbona una haraka? Nikamwambia ni muda sasa, nahitaji niende. Akasema sasa una haraka ya nini? Utaenda, ngoja tuweke mambo sawa. Nikamwambia mambo gani? Mambo gani? Ningekuwa ni mtu ambaye tunanyonyesha humu ndani, tungesema labda tusubiri mtoto akuekue kwenye magari humu misukosuko hivyo kusafiri na mtoto. Sina mtoto, sina mtu ambaye yani anaweza ni muda gani? Akasema hivi, wewe mwanamke una shida gani? Unakula, unalala pazuri, lakini unataka uwe unaendelea tu kuzungumzia maada za watoto. Hivi wewe unafikiri mimi mwenyewe najisikia raha? Nikamwambia sawa, ujisikie raha, lakini utambue kwamba wewe ndo ulichagua hivyo. Nimekwambia nahitaji kwenda nyumbani. Akasema kwenda nyumbani utaenda. Nikamwambia lini sasa? Si uniambie. Maana ungekuwa huna hela ungeniambia unasubiri utafute hela nauli. Hela unayo na unayo hela ya kutosha. Haya, nisubiri nini? Tukaendelea kuzozana pale, tulizozana sana. Tukawa yani ni watu ambaye yani hatuishi kwa amani sasa. Baada ya hapo akawa anaondoka anaenda huko kazini, akirudi yaani amani ikawa hamna kabisa, toka nilivyokiona kile kitu na alivyoniambia kwamba watoto wote waliofariki kwa ajili yangu, kwa ajili yake, nijisikia vibaya sana. Siku nililala nikaamka, tumeamka wote, amejiandaa anaenda kazini. Alivyoenda tu kazini, mimi nilikuwa na akiba ya hela, nikatoroka nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nilimtafuta, nikamwambia usihangaike kunitafuta, mimi nimekuja nyumbani. Akaanza kufoka, umeendaje nyumbani? Hujaniaga wewe, kama umeona umechoka kuishi na mimi, baki tu huko huko, sijui na nini. Alivyonifokea nikamwambia sawa, nikamkatia simu. Tulikaa wiki ya kwanza no mawasiliano. Wiki ya pili akaanza kunitafuta, mke wangu vipi? Nikamwambia safi. Akaniambia mbona kimya? Nikamwambia kimya nini? Wewe si ndio uliamua ukasema nibaki huku huku eh? Na mimi nimeamua kama wewe uliamua, nimeamua kubaki huku huku. Akaniambia kwa nini unafanya hivyo? Mke wangu, kwa nini unafanya hivyo? Hebu rudi basi tuyazungumze. Nikamwambia sasa tunazungumza, wewe ndio umeamua, kwa hiyo mimi ngoja niendelee kubaki huku. Akaanza kunibembeleza, nikamgomea katakata. Alifunga safari akaja nyumbani. Alipokuja nyumbani, wazazi hapo mimi nimesema nimeenda kusalimia na wenyewe hawakuamaki kwamba huyu mtu mbona amekuja sijui. Wao wenyewe wakawa wamenikumbuka, kwa hiyo walifurahi kuniona.
Na wazazi hukuambia chochote?
Sikuambia chochote. Alivyofika wakamkaribisha hivyo na kugundua chochote kinachoendelea.
Kwa hiyo hata alivyokuja wewe haukuonyesha tofauti kama mmegombana, ulikuwa tu sawa?
Yaani sikuonyesha tofauti yoyote kwa sababu wangeniuliza na ningeongea pale ingekuwa siri tena inavuja. Nikaamua kukaa kimya.
Baada ya hapo alipofika akapokelewa kama kawaida. Tunajua tena ukienda ukweni.
Alikuja na zawadi au alikuja mwenyewe?
Alikuja na zawadi. Na wazazi nao wakaamua kufanyaje, kumchinjia kuku pale, akala. Wakaendelea kupiga naye stori hivyo za maisha, mwanangu, mnaishije na mwenzio. Wakawa wanamuuliza maswali, tumefurahi kukuona, tunashukuru umekuja. Hivyo. Yaani ni mtu ambaye, yani tunajua mtu mwenye hela zake anapoenda kwa wakwe lazima ajifungashe. Kwa hiyo yani na wazazi walifurahi. Baada ya hapo usiku tukaingia kulala.
Kwa mliingia kulala na mlilala chumba kimoja tena?
Tulilala chumba kimoja. Kwa sababu si mimi na yeye ni mke na mume.
Kwamba anamtaki kuonyesha kwamba mna utofauti alikotoka.
Tulilala. Tulivyolala kwa pale hatukuzungumzia kitu chochote kwa sababu mimi hapa sikutengeneza mazingira ya nyumbani.
Na sasa wakati mmelala, wakati nyinyi mmelala, kwa sababu siri yote mlikuwa nayo nyinyi, mlilala kivipi? Mlilala kama mtu na mke vile vile hata ndani au ndani mlibadilikiana, mlichenjiana?
Yaani tulichenjiana kutokana na nini? Mazingira ambayo yani kwenye simu maelewano hamna, na nilivyotoka nyumbani niliondoka hivyo. Kwa hiyo tulichenjiana. Baada ya kuchenjiana kila mtu alilala kivyake. Na pale asingeweza kunisemesha kitu chochote kwa sababu chumba kilikuwa hakipo nje.
Kipo ndani.
Kipo ndani.
Kwamba mkiongea sauti hata wazazi wanasikia.
Ehe. Kwa hiyo ikabidi tulale hivyo mpaka asubuhi tukaamka. Hivyo na mimi nikaamka nikafanya shughuli zangu kama ninavyofanyaga nyumbani, kumwandalia mume wangu maji, yani nikafanya shughuli zote.
Kwa hiyo hukutaka kuonyesha tofauti yoyote.
Sikutaka kuonyesha na ni tofauti yoyote, ila sasa yani tukikutana hivi wawili tofauti zinakuwepo. Baada ya hapo akasema mimi naomba turudi nyumbani.
Akakwambia wewe?
Anawaambia wazazi.
Anawaambia wazazi kwamba amekufuata.
Turudi nyumbani kwa sababu gani? Nilimwambia mwenzangu atangulie na mimi nitafuata nyuma. Kwa hiyo nikasema ngoja nije niwasalimie wazazi wangu. Sisi ngoja turudi nyumbani. Nyumbani kwenyewe hatujamwacha mtu ambaye mwaminifu. Wazazi wakasema sawa. Tukajiandaa pale kesho yake, kwa sababu siku hiyo aliposema kesho yake tukajiandaa, tukaanza safari za kurudi nyumbani. Kwa sababu yeye alikuja na gari, mimi nilipanda basi. Tukarudi na gari lake.
Kwaona wewe ulilizia tena kurudi?
Ikabidi nirudi, nisingeweza kugoma pale, wazazi wangeamaki. Kwa nini hutaki kurudi? Niwape sababu inayoeleweka. Nikarudi naye. Kurudi naye, nimefika nyumbani, tukaanza sasa kuzozana. Kwa nini uliondoka bila kuaga? Au umewaambia chochote wazazi? Sijui na nini.
Anakuuliza kwamba umetoa siri.
Akawa ananipokea. Nikamwambia unanipokeaje hivyo? Mimi nitaondoka na nikishaondoka safari hii sitaweza kurudi tena. Akaniambia, kwa nini unasema hivyo? Vanessa, mbona umebadilika hivyo? Nikamwambia, mimi umenikwaza. Kwa nini yani hizi mali tunazitafuta hivi? Yani kwa misingi ipi? Na nani anakuja kuzitumia? Kama si yani ilibidi tutafute hivyo ili watoto waje Lakini hamna watoto, hamna nini.
watumie.
Tunatafuta za nini? Wazazi basi tungekuwa tunawajali, basi tunawawekea mazingira mazuri. Mpaka saizi umeona nyumbani kulivyo? Hujataka hata kutengeneza nyumbani kwetu.
Kwamba nyumbani alikuwa hatengeneza, hatoi hela yote ya kutengeneza wala nini?
Akasema lakini tukae chini tuyazungumze, kwa nini unakuwa hivyo? Nikamwambia hapana, wewe ndio umeyaanzisha. Kwa nini unakuwa unanikaripia wakati unajua una makosa wewe? Tukaanza kugombana pale, tuligombana sana. Akaondoka kwa hasira. Alipoondoka akarudi usiku. Aliporudi usiku hakuongea kitu chochote na mimi sikumsemesha. Nikakaa zangu kimya. Asubuhi akaamka, akapiga mswaki, akaoga, akaondoka. Hakunisemesha. Na mimi sikumsemesha.
Akaanza kurudi anakunywa sasa, yani akienda huko anavyorudi amelewa.
Akaanza kunywa pombe. Ilikuwa ni tabia yake toka mwanzo au alianza tu kipindi?
Yani alianza akawa anakunywa, anarudi amelewa, anapiga makelele. Baadaye nikaona hii kazi ngumu. Nikatafuta nauli kama kawaida, nikarudi zangu nyumbani. Yeye anaondoka asubuhi. Nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani, wakasema mbona umewahi kurudi? Nikasema ah.
Ulikaa muda gani toka mlivyorudi na ulivyorudi tena nyumbani?
Tulikaa kama miezi 3 tu. Nikarudi nyumbani. Mbona umewahi kurudi, una shida gani? Au umeshabeba mimba unaona uje ujifungue huku? Nikasema hamna. Basi tu naona mume wangu kabadilika. Kabadilikaje? Nikasema yaani ni mtu ambaye anakunywa pombe. Yaani simuelewi. Wakasema haya. Tukaendelea kukaa pale, akawa anapiga simu kwa muda huo, nikawa nakata simu zake. Akipiga simu nakata, akawa anamtumia huyo shoga yangu. Mpigie rafiki yako, mbona nampigia simu hapokei, ananikatia simu. Na hapo rafiki yangu sijamwaga kwamba nimeenda nyumbani. Huyo rafiki yangu akawa anapiga simu. Shoga yangu, kwa hiyo umeenda nyumbani hujaniaga? Nikamwambia nika nani tu nikajua kwamba nitakwambiaga, si unajua tena nimekuja haraka huku nitarudi. Akasema bwana, ndo tabia gani hiyo? Ningekuagiza hata zawadi uwapelekee wazazi. Nikamwambia siku nyingine, si unajua tena hivyo. Akasema ila shemeji anasema hivi upokei simu zake. Nikamwambia nilikuwa nimetingwa, si unajua huku nani nyumbani mambo ya shambani hivyo. Akasema haya bwana, ujitahidi umpokelee bwana, umpigie, ana wasiwasi. Nikamwambia sawa. Nikakaa zangu pale. Akapiga simu nikampokelea. Vanessa, mbona unipokelee simu? Nikamwambia
Hapo alikuwa anakupokelea, anakupigia kwa ukali au anakupigia kwa?
Akawa ananipigia kwa upole, yani anaongea kwa upole. Mbona unipokelee simu Vanessa, eti shida nini mke wangu? Kwa nini unakuwa hivyo? Nikamwambia kwa vile wewe mwenyewe uliamua, ngoja iwe hivyo. Akaniambia tabia mbaya hiyo, unajua mimi nimekuzoea mke wangu, tunaishije hivi? Hebu rudi basi tuje tuyazungumze huku. Nikamwambia tunayazungumziaje wakati wewe mwenzangu umeingia mpaka kunywa pombe? Huo muda wa kukaa tuongee mimi na wewe, si utatamani uende kunywa pombe? Akasema usifanye hivyo, akawa ananibembeleza.